Basi tunamshukuru Mungu tena asubuhi ya leo ambaye ametupa neema kuwepo katika nyumba yake. Tunamtukuza kwa sababu ya fadhili na huruma zake ambazo zimekuwa pamoja nasi tangu usiku wote wa jana hata siku ya leo. Tunamshukuru kwamba ni kwa neema tu ametupa kibali hata tumekuwa mahali hapa. Tunalibariki jina lake na kulitukuza kwa maana ni muujiza mkubwa katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo kama ilivyo kawaida tu katika mwaka wa marejesho, tuko na kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Tunaona kwamba nchi yetu na dunia nzima inapitia wakati ambao ni mgumu, wakati ambapo kuna magonjwa yanaendelea, kuna afya zinaharibiwa. Lakini najua jambo moja la msingi sana kwamba Mungu ni Mungu wa marejesho. Watu wengi wamepoteza ndugu, watu wamepoteza afya zao, lakini bado Mungu ni Mungu mwenye rehema. Kama taifa la Tanzania, nafikiri mmesikia kama kiongozi wa nchi ametangaza kwamba kutakuwa na maombi kwa ajili ya taifa. Na ukiona kwamba rais anatangaza maombi kwa ajili ya taifa, maana yake kwamba kuna kitu katika ulimwengu wa roho kimeweza kutokea kinafanya tuweze kuomba tukiwa na sababu kubwa. Wakati ambapo dunia imepoteza mwelekeo, wanadamu wajui wafanyeje, bado Tanzania kwa neema ya Mungu, kiongozi wa nchi ameweza kutangaza kwamba tuweze kwenda kuomba kwa ajili ya taifa. Na mnajua kwamba mwezi wa 4 ni mwezi ambao umeitwa uwepo wangu utakwenda pamoja na wewe na nitakupa pumziko, kutokana na kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari ule wa 14. Lakini tunakwenda pamoja nayo yote, tunakutana na taifa linaenda katika wakati ambao tunatakiwa tuombee taifa, kwa maana ya kwamba ili kupata pumziko, ili kupata raha, inahitaji tuombe uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ukiwepo, hakuna kirusi cha corona kitakachoweza kusumbua. Uwepo wa Mungu ukiwepo, hakuna matatizo yatakayoweza kusumbua. Uwepo wa Mungu ukiwepo, hakuna jambo lolote litakaweza kuingilia katika maisha yako. Kwa hiyo tunapomwomba Mungu kwa ajili ya uwepo wake, tuna maana kwamba tunahitaji msaada kwa ajili ya neema ya Mungu. Kwa asubuhi ya leo tutaanza kidogo kwa sehemu kama tatu. Tutaenda kuombea kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya taifa. Lakini kabla ya kuanza kuomba kwa ajili ya taifa, tutaenda kutubu kwa ajili ya uovu wa taifa. Kama mnavyojua, dunia haiongozwi na mambo ya mwilini. Wewe unavyoona katika taifa la Tanzania linavyoongozwa, linavyokwenda, sio kwamba ni kwa namna ya mwilini, bali kuna kitu cha rohoni ambacho kinaongoza taifa la Tanzania. Na hicho kitu cha rohoni ndio kinafanya tuweze kuwa na maamuzi na maelekezo kama ambayo yanatokea. Kuna watu ambao wamekaa usiku na mchana wanaombea taifa hili. Kwa sababu ni kitu cha rohoni, tutaenda kwanza kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa sababu taifa la Tanzania sio kwamba watu wote wanamwamini Mungu. Kuna watu ambao wanaamini vitu vingine. Kwa hiyo tuweze kuwaleta wote na kuwakamata katika ulimwengu wa roho, tunaichukua taifa tunalibeba lote na kuleta mbele za Mungu katika jina la Yesu. Kwa ombi letu la kwanza itakuwa, Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo alaye, tunaomba uitamee Tanzania. Baba, kwa jina la Yesu Kristo alaye, tunaomba ukutane na taifa la Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo alaye, tunaomba neema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo alaye, tunaomba msaada kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo alaye, tunaomba Mungu tuhurumie katika jina la Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 mstari wa 14 kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kutubu na kuacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni na nitaiponya nchi yao. Kwa hiyo tunapaswa kwenda kumwomba Mungu kwa ajili ya kuponya nchi yetu. Kwa hiyo twende mbele za Bwana kwa ombi la kwanza. Baba, kwa jina la Yesu tunaomba msamaha kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, kwa ajili ya uovu wa taifa la Tanzania, e Bwana sikia. Baba, utuhurumie katika jina la Yesu Kristo lai. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu tunaomba msamaha kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, tunatubu dhambi zozote ambazo Mungu zinaleta doa kubwa jekundu katika taifa la Tanzania. Tunakusihi Bwana upate kulisafisha taifa la Tanzania na kuturehemu na kutufunika katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, tunaomba neema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, tunaomba msaada kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, tunaomba uingilie kati kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, tunaomba neema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, tunaomba msaada uingilie kati kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, tunaomba neema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, tunaomba uingilie kati kwa ajili ya taifa la Tanzania katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, tunaomba msaada. Baba, tunaomba neema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, tunaomba yale maovu yote ambayo Bwana katika ulimwengu wa roho yamekaa kwa ajili ya taifa letu. Baba, tunatubu katika hilo katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwanao mpendwa upatanishi Bwana, tunaomba ulisamee taifa la Tanzania katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba neema na rehema kwa ajili ya taifa la Tanzania. E Bwana, kumbuka rehema. E Bwana, kumbuka neema. E Bwana, kumbuka rehema. E Bwana, kumbuka neema katika jina la Yesu Kristo lai. Baba, tunaomba utuhurumie kama Watanzania. Mhurumie, hurumie viongozi wetu Bwana, mhurumie rais wetu katika jina la Yesu. Hurumie viongozi wote Bwana, wakuu wa nchi, viongozi Baba wa mahali pote. Baba, ukatusamehe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba msamaha kwa ajili ya taifa la Tanzania katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru kwa jina la Yesu. Ombi letu la pili, tunaenda kuomba kwa ajili ya uovu wa Tanzania. Ngoja nikwambie, unaposema uovu, tofauti kati ya dhambi na uovu ni mmoja. Uovu unaenda kwa vizazi na vizazi. Kwa hiyo tunaenda kuomba Mungu atuhurumie kwa ajili ya uovu, kwa sababu inawezekana kuna mikataba imewekwa katika ulimwengu wa roho ambao hatujui. Mimi na wewe tumekuja kuonyesha katika space, katika nafasi ambayo imeshawekwa tayari. Kwa sema Baba, kwa jina la Yesu tunaomba Mungu usamehe uovu wa Tanzania. Baba, samehe uovu na dhambi ya Tanzania katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema, tusamehe Mungu wetu. Babu zetu waliabudu masanamu, babu zetu waliabudu Bwana vitu ambavyo ni vya shetani, babu zetu walimwabudu Ibilisi, lakini Mungu, leo tumetambua ukweli wa damu ya Yesu. Tunaomba msamaha Baba kwa ajili yao, tunaomba msamaha kwa ajili ya taifa hili Baba, tunaomba msamaha kwa ajili ya ardhi ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, damu yoyote inaonena katika ardhi ya Tanzania, tunakuomba Baba Mungu, kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo ikalipe gharama zote katika ardhi ya Tanzania, ikalipe gharama zote katika ardhi ya Tanzania. Baba, ukatusamehe katika jina la Yesu. Baba, ukatuhurumie katika jina la Yesu. Baba, ukatuponye katika jina la Yesu. Baba, ukatupe kibali katika jina la Yesu. Baba, ukatutakase katika jina la Yesu. Baba, ukaturehemu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, tunaomba rehema. Baba, uondoe uovu katika taifa letu katika jina la Yesu Kristo aliye. Amen. Ombi letu la tatu, tunaenda kumwaga damu ya Yesu katika nchi yote ya Tanzania. Tunaiona ramani ya Tanzania, tunamwaga damu katika mipaka ya Tanzania, tunamwaga damu katika sehemu zote za Tanzania katika jina la Yesu, katika maji yote, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu tunanyunyiza damu ya mwanao Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi wa Tanzania. Tunalibeba taifa la Tanzania Baba, tunalichovya katika damu ya Yesu. E Bwana kumbuka, e Bwana rehemu, e Bwana tuponye katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ukakumbuke taifa la Tanzania, ukaturehemu Mungu wa mbingu na nchi katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, tunalifunika taifa la Tanzania kutoka juu kaskazini mpaka chini kusini, magharibi na mashariki yote, maji pamoja na bahari zote katika jina la Yesu. Baba, tunatamka taifa hili limekombolewa kwa ajili ya jina lako Baba, kwa sababu ya tamko ya kiongozi wetu ambaye umemweka kuwa kiongozi wa taifa hili kwa majira haya. Baba, tunaomba damu ya Yesu ipate kulitakasa taifa la Tanzania. Baba, kumbuka rehema. Baba, kumbuka rehema. Baba, kumbuka rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Tunaenda kwenye ombi letu la nne. Tunaenda kumwambia Baba kwa ajili ya ugonjwa ambao umeingia wa corona. Mungu, tunaomba rehema, tunaomba utuondolee ugonjwa katikati yetu. Neno lako katika kitabu cha Zaburi sura ya 91 mstari wa 3 unasema Bwana utatuondolea katika uwele wa mchana, lakini pia utatuondolea maradhi katikati yetu. Basi Baba, tunaomba rehema Baba, ondoa maradhi katika taifa la Tanzania Baba, kwa jina la Yesu tunaomba rehema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, tunaomba kwa ajili ya ugonjwa wa corona ambao ni kama uwele unaotembea mchana na usiku. Baba, tunaomba uondoe ugonjwa huu katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, umesema utakapoutumikia wewe utaondoa magonjwa katikati yetu, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 23 mstari wa 25. Basi Bwana, kwa ajili ya taifa la Tanzania tunaomba uondoe ugonjwa huu Baba ulio katikati yetu. Tunaomba uondoe ugonjwa huu Baba uliopo katikati yetu. Baba, tunaomba katika jina la Yesu, wale ambao wanaugua Bwana ukawaponye kwa muujiza katika jina la Yesu. Uondoe maumivu makali ambao wanayapitia Bwana. Tunaomba neema Baba kwa ajili ya kupona kwao mapema katika jina la Yesu. Baba, wale ambao Bwana wamepata ugonjwa na hata dalili hazijaonekana, Mungu wa mbinguni tunakusihi uondoe ugonjwa katikati yao katika jina la Yesu.
Kukawa na uponyaji wa miujiza katika taifa hili, ili Bwana adui asiendelee kuvuna roho kwenda kuzimu, bali taifa hili likapone, ili watu wakapate kuvunwa kwenda kwa Yesu. Baba, tunalinunua taifa hili na kubadilishana kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo na kulileta katika mikono yako Bwana. Tunaomba watu wa taifa hili Baba wakae ni watu wa miliki yako katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, kiongozi uliyemweka katika taifa hili ametamka kwamba Bwana, tunaenda kuomba Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Tunaomba Bwana katika jina la Yesu, basi kwa ajili ya taifa hili Baba, ondoa laana hii katikati yetu, ondoa hofu hii katikati yetu Baba, ukatuponye katika jina la Yesu. Maana Bwana, hata kama ingekuwa tunaenda kupambana Mungu wetu, uwezo huo hakuna katikati yetu. Hata wale ambao wamekuwa na uwezo katika dunia tumeona Bwana, sio kwamba wameweza, bali wamekufa watu wao wengi. Lakini Bwana, kwa ajili ya Tanzania tunakusihi Mungu wa mbingu na nchi, ondoa uele huu katikati yetu, ondoa mateso haya katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo aliye. Baba, tunaomba ugonjwa huu ukafe kwa damu ya Yesu. Baba, tunaomba ugonjwa huu ukafe kwa damu ya Yesu. Baba, tunaomba ugonjwa huu ukafe kwa damu ya Yesu. Baba, tunaomba coronavirus kwa jina unaloitwa kufa katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kokote coronavirus yalipo katika taifa la Tanzania kufa katika jina la Yesu. Baba, tunasimika mipaka kama ulivyofanya katika mji wa Gosheni ambao wana wa Israeli walikuwa wakiishi Bwana, na ukafanya hakuna kitu kinachotokea. Jua lilikuwa linawaka katika mji ule na wala hakuna uangamivu uliotokea. Baba, fanya Tanzania kuwa Gosheni pamoja na mipaka yetu kuwa uko wazi Baba, umefungwa. Tunaomba neema Bwana, kila korona haruhusiwi katika nchi katika jina la Yesu. Tuma malaika Bwana wakaizingire nchi sasa na kuondoa ugonjwa wa korona katikati yetu katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, ukalete upepo Bwana wa kisurisuri, ukapite ukasafishe katika nchi kwa jina la Yesu na kupeleka korona mbali na kufa kabisa kwa jina la Yesu Kristo aliye. Baba, tunakushukuru maana we ni mwema. Asante maana unajibu maombi katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, tunaomba neema kwa kila ambaye ameingia katika maombi katika msimu huu wa siku hizi tatu. Baba, tunaomba ulinzi wa kimungu, tunaomba neema ya kimungu katika jina la Baba, katika jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru maana imekuwa katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa, hakuna Mungu mwingine kama wewe, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Baba, asante maana wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu Kristo aliye. Na sote tuseme amen katika jina la Yesu. Ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo aliye, maana Mungu anajibu maombi. Tuendelee kuomba katika maombi binafsi. Omba kwa ajili ya ulinzi wa Mungu juu yako mwenyewe, omba kwa ajili ya ulinzi wa Mungu katika familia yako, ili uikabidhi siku ya kwanza ya maombi kwa utukufu wa Mungu. Ombea kwa ajili ya afya yako, ombea kwa ajili ya kutembea na Bwana. Na katika maombi binafsi, ongozwa na maombi ya kusema kila Goliati katika maisha yangu kufa katika jina la Yesu. Kila Goliati katika maisha yangu kufa katika jina la Yesu. Mungu akubariki na nikutakie siku njema. Tuonane tena katika maombi wakati wa jioni katika jina la Yesu. Amen.